Mnamo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2023 huko kwenye kijiji cha Mchomolo kulitokea tukio la ukatili ambapo kijana Rashid Daima Kachoronga, huyu ni mkazi wa Mchomolo, ni kijana na umri wa miaka 20, alichomwa moto kwenye mikono yake na Bwana Abdallah Saidi. Huyu Abdallah Saidi alimchoma na mikono Rashidi Daima Kachoronga, na mikono yake huyu bwana imeathirika sana na hali yake iko mbaya sana. Amelazwa katika hospitali ya Peramiho. Sababu hasa iliyofanya huyu bwana afanye kitendo hiki cha ukatili ni kwamba hawakuelewana. Alikubaliana Bwana Rashidi Daima Kachoronga aende kwenda kumfanyia kazi ya shamba, lakini Bwana Rashidi alipokuwa ameenda kwenye ile shamba akakuta ile kazi ambayo walikuwa wamepatana ilikuwa ni kubwa sana ukilinganisha na pesa ambayo walikuwa wamekubaliana. Kwa hiyo akawa ameamua kujitoa kwenye kufanya hiyo kazi. Bwana aliamua kuchukua sheria mkononi na kumkamata Bwana Rashidi Daima Kachoronga na kumchoma moto mikono yake yote miwili. Huu ulikuwa ni ukatili mkubwa. Kwanza nadhani nia ni kuhakikisha kwamba huyu bwana tena afanye kazi tena, lakini hata hivyo ni moyo wa ajabu sana wa kumchoma mtu mwenzio mikono yote, ukizingatia kwamba hii mikono ndio ambayo Bwana Rashidi alikuwa anaitumia kwa ajili ya kujipatia riziki za kila siku. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo limemkamata mtuhumiwa Abdalla Saidi ambaye amekamatwa na yupo kwenye kituo cha polisi Namtumbo. Upelelezi wa kesi hii umeshakamilika na wakati wowote Bwana Abdalla Saidi atafikishwa kwenye mahakama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatua za kisheria na taratibu zote za kisheria zinachukuliwa.
Maka pale nilishindwa kazi, huyo na bosi wake akaamua kumpigia simu, bana na dogo ameshindwa kazi anarudi. Na baada ya kurudi wakaamua nini, nimekutana njiani, yule bosi akaamua kunipiga kamba. Yani kamba mipira aliamua kuifungua kwenye pikipiki yake. Akanipiga na wenzake walikuwepo. Wenzake walikuwa wanne. Basi wale wanaponipiga kamba, napata nimetoka moja kwa moja shambani. Shambani kule mecha bila kuuliza bila nini, akaniambia bwana dogo hapo huwezi kutoka. Kwa vipi mimi nakutia moto. Nikaanza kunichoma moto, akaanza kunichukua mafuta akanichoma. Kisha hapo mikono yote imekolea moto. Kisha hapo moto hapo akaanza kuuzima. Walipouzima moto ule pale, nimekaa kidogo akaanza kunichukulia tena maji ndoo kubwa. Wakanimwagia. Kisha hapo walipokunimwagia maji, kisha hapo ndio akaanza kunitoa, wakanitoa wakaniacha mtoni. Mtoni pale nikalia nikapiga mlete, wakafika sijui ndugu zangu kuniokoa. Na wakaniokoa pale akaenda ofisini. Kwa tendo ile hapo mimi wakanamfahamu tu bosi mwenyewe. Maana bosi nikimkamata tu wanani wale na wote hapa anawafahamu. Ila nikisema hivi hivi siwezi kuwafahamu. Ila nikaona tu hivi nakwambia kabisa bana huyu huyu na huyu. Naiomba serikali na jamii matibabu nisaidie. Na jamii wangu hawezi kunisaidia, maskini, siwezi kudanganya.
Kwa jina naitwa Dr. Mashimbi. Mgonjwa huyu tumempokea Ijumaa mchana, na tulivyompokea kwa kweli alikuwa ameungua mikono yote miwili mpaka kwenye level ya kiwiko. Basi baada ya kuwa ameungua kwa kiwango kikubwa tu, tulimkimbiza theater ambapo tulijaribu kufungua ile misuli kuruhusu damu iweze kupita. Tukamwaisha theater, tukafanya upasuaji wa kwanza kwa ajili ya kufungua ile misuli na damu iweze kufika, na kwa bahati nzuri tulifaulu kuokoa misuli ya mkononi mpaka kwenye kiganja. Kwa hali ya mgonjwa kwa sasa inaendelea vizuri, kwa kiwango ambacho tunaona misuli ile bado inaishi, lakini vidole kwa kweli tumeshindwa kuviokoa kwa sababu vidole vimeungua kwa kiwango kikubwa kama mnavyoviona, vimekakamaa kabisa.